Na mambo vipi mtongo wa nguvu? Ni mimi mtangazaji wako Kevoo TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamwongelea Patrick Mwenda. Wengi tunajua bwana, huyu ni beki kitasa sana ambaye anajua sana mpira na tunajua kabisa alitumikia timu ya Yanga Africa. Ni mchezaji ambaye ana matumaini makubwa sana hapo Yanga Africa, lakini habari za punde zinazotrend mtandaoni bwana za chini chini, inasemekana bwana huyu mchezaji msimu huu utakuwa msimu wake wa mwisho kuchezea hapo Yanga Africa, kwa sababu mambo mengi yamekuwa kwa upande wake na stori nyingi zinamhusu mchezaji bwana. Inasemekana msimu huu utakuwa mwisho kwake kwa huyu mchezaji Patrick Mwenda, sababu tunajua kabisa Yanga inachukua wachezaji kutoka Msimbazi hawadumu sana hapo Yanga. Lakini pia za chini chini kabisa inamwongelea Shabalala wa Mohamed Hussein bwana. Naye bwana alitoka Msimbazi, alikuwa mchezaji tegemezi sana katika timu ya Simba, lakini bwana akahama akaja upande wa pili ya timu ya Yanga Africa kuitumikia, na tunajua kabisa Yanga alitia pesa nzuri sana ili Mohamed Hussein aje hapo timu ya Yanga Africa. Sasa stories zimekuwa nyingi sana na mambo yamekuwa mengi sana na mashabiki kusema bwana mchezaji hapo atadumu kabisa. Tunajua kabisa ni ana msimu wake tu atauchezea mmoja na atapotea na atachwa na timu ya Yanga, na tunajua kabisa Yanga ni timu ambayo ikichukua wachezaji wa Simba inakuwa ina katili ile mbaya. Tunajua kabisa wamepita wachezaji wazuri sana hapo Yanga kutoka Simba, lakini pia wamejua kuwatupa. Sio mpaka ni waseme, lakini mwenyewe unajua wachezaji gani wamepita hapo Yanga waliotoka Simba na hawajafanikiwa na wakaachwa. Kwa pia za chini chini kabisa inasemekana Shabalala ameshtuka fulani hivi, anaona kama kabisa msimu atakuja kutupwa kwa sababu bado ana mechi mbili, lakini cha maana hakuna, hajafanya chochote, na tunajua kabisa namba anayocheza ni namba pia anaicheza Boka. Kwa hiyo inakuwa ina mambo mengi sana hiyo namba, ushindani ni mkubwa kuliko pale Simba alipotoka. Tunajua kabisa klabu ya Simba pale alivyokuwepo Shabalala, namba yake ilikuwa haina mtu, yeye ndio alikuwa tegemezi na ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa aanze mwanzo mwisho, panga pangua, lazima aanze. Kocha yote akija lazima mpange. Kwa hiyo ilikuwa namba ya uhakika kabisa. Tuone msimu utakuwaje kwa upande wake wachezaji hawa ambao walitoka Msimbazi wakaja Yanga Afrika. Ni watadumu kwenye kikosi cha Yanga au itakuwaje? Wataendelea kufanya mazuri kama waliofanyaga mazuri kule Msimbazi? Maana maneno yamekuwa ni mengi sana kwa upande wao, kwa kusemekana msimu utakuwa wataachwa, dirisha dogo wataweza kutupiliwa mbali. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wao, maneno kibao watu wanaongea kuhusu wachezaji kutupwa msimu huu. Yangu ni hayo, sijui itakuwaje mtu wangu nguvu, lakini nakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi, ili kupata mengine yanayojiri mtandaoni. Yangu ni hayo mtu wangu nguvu, asante sana.